Hawa ni wadogo zao, kaka yao tunacheza nao tarehe 20.
Kaka yao nani?
Si Yanga hiyo haina kificho. Hii hawa ni wadogo, Yanga ni wakubwa tarehe 20. Tukipiga hawa hata kaka yao tunapasua tarehe 20.
Kwa hiyo mtu na kakake hapo.
Hawa ni mtu na kakake, si tunalijua hilo, na mbona Simba tumekuja kwa wingi kuja kuisupport timu yetu, na wenyewe hata wachezaji viongozi wanalijua kama hawa ni kaka zao.
Kwa nini unasema hivyo?
Hawa wadogo zao kaka zao Yanga. Mimi nalisema hivyo sababu tunajua na kila mtu analijua.
Kwa hiyo leo mnacheza na Yanga, mnacheza na EF.
Mdogo wake Yanga. Ndio tunacheza naye leo.
Kwa lazima mpige pira la kikubwa.
Tunapiga pira la kikubwa ili kumkomesha mdogo mtu, tarehe 20 tupige mkubwa mtu.
Kwa maana yake akifungwa leo kuna mtu Dar es Salaam huenda akawa anaumia au kule Mwanza.
Lazima umie. Tena hivyo ninavyokuambia, hata wadogo wao wamepewa nguvu kutoka kwa wakubwa wao. Kwa hiyo leo sisi tunacheza na mechi na timu hizi, mdogo mtu na mkubwa mtu. Hilo lipo.
Lakini hao wadogo watu hao waliotoka huko Mbeya wakaja hapa. Wapo katika uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Unaamini ya kwamba maana Maxime yuko pale na ni miongoni mwa makocha wazuri, unaamini ya kwamba pira leo la Gamondi linakwenda kuwakalisha kina Elvis Rupia?
Mecky Maxime yuko huku, yeye ndo kama kocha. Lakini mmiliki wa timu hii ni Yanga Lialia. Sijui unanielewa? Mmiliki wa timu hii ni Yanga Lialia. Kwa maana hiyo sisi tunasema hivi, tunapiga mdogo mtu na tarehe 20 tunapiga kaka mtu.
Kulwa na Doto.
Kulwa na Doto tunapiga, ila tunaomba wachezaji wetu wajitume kama mechi walizopata ushindi hizo zilizotokea nyuma, sababu wao pia wanajua kama wanacheza na timu mbili, wanacheza na mpinzani wao namba 2. Si unanielewa? Kwa hiyo hata si washabiki tumetoka Dar, wanachama tumetoka Dar kuja kuisupport Simba Sports Club, sababu tunajua kwamba tunacheza na mpinzani wetu namba 2. Namba 1 tutakutana naye tarehe 20.
Tarehe 20. Huyu mwingine leo huyu.
Huyu mwingine na leo ambao ni mdogo mtu.
Kwa hiyo maana yake hii inadhihirisha kabisa kwamba mchezo wa leo sio mchezo wa ile ncheke ncheke, mchezo mgumu.
Mchezo mgumu na mchezo sio wa masiala. Hii do die. Tunacheza na mdogo mtu ambao ana maagizo kabisa kwamba ukimsimamisha wewe huyu ana ubingwa.
Watukana Chama, kana huyu hapa.
Ndio hivyo, kaa na huyu, kaa na huyu, ili wafunge, wale wachekelee nao waje watufunge basi. Lakini tukipiga huyu na imani hata mkubwa mtu tutapiga.
Na Ahmed amesema kombe lobaki hilo lilosema la ligi kuu. Lakini naye upande wa pili ndio hilo hilo analitolea macho.
Ndio jicho letu. Yaani sisi Simba ndio jicho letu, na ukifikiria hatujapata makombe msimu karibuni watatu. Sasa sisi tutalikosaje hili? Tulikose msimu wa tatu. Hicho kitu hakitawezekana. Uongozi wetu wa Simba utakuwa umefanya nini? Kama wachezaji wamesajiliwa hawafanyi kile wanachokitaka viongozi wetu. Kwa hiyo lazima wapambane, wapambanie nembo ya Simba, wapate angalau kombe hili la pili. Sababu ngao hisani tumepata. Mungu nisaidie. Ili tunatakiwa tupate kombe kuwafuta viongozi wetu waliosajili wachezaji, wanaowalipa wachezaji. Mchezaji kaletwa kwa ajili ya kupambania nembo ya Simba. Acheze, tushinde hili, tushinde tarehe 20, tukae kwenye level ibaki point 1 tupambanie. Mimi na imani Simba anakuwa bingwa.
EF anajiaminisha sana hapa kwamba anapokuja mtu katika uwanja wa System Liti hawezi kutoka, lakini rekodi na historia inawabeba sana Simba.
Rekodi na historia na wabeba Simba. Simba ni timu kubwa. Simba ina wapenzi wengi Singida, lakini kuna ugumu sababu tunacheza na mtu ambao hataki kufungwa na Simba. Si umeelewa?
Kwa nini asitake na kwa nini haiwezekani?
Hataki kufungwa na Simba na yeye si tunamjua. Sasa mimi ninavyozungumza hivi, sisi leo do or die, tunapiga mdogo mtu, tunakuja tarehe 20 tunamalizia kaka mtu.
Na kwa maana hiyo sasa, kama unasema hivyo do or die, maana yake ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima, ndio inatakiwa wachezaji wetu wajitume, walitambue hilo kwamba ushindi leo ni lazima, kuwatoa wana Simba kimasomaso, sababu tumeshatoka kufungwa Kigoma. Uchungu wana Simba bado wana uchungu na hilo. Kututoa kimasomaso lazima huyu apasuke. Tarehe 20 tumpasue mtu, turudi kwenye Simba yetu ile ya levu, washabiki wawe na imani na timu yao.
Benchika akakwambia oya, mlete mzungu wewe, nipe kikosi chako ambacho unahitaji kianze leo.
Mimi wote atakaoanza mradi ajitume. Sio unapewa nafasi afu kujituma uwezi. Pewa nafasi, onesha namba yako uliopewa na Benchika ili siku nyingine ya kuamini. Itumie vizuri, mpe matokeo mwana Simba, mpe matokeo kocha wako Benchika, wape matokeo viongozi wako. Nafasi uko mbeleni nyingine utazipata. Ukicheza lele mama, Benchika akupe nafasi hata uwe mchezaji wa aina gani. Benchika anataka mchezaji anayojituma, acheze mpira kwa kasi, wakabe vizuri, pembeni na kushoto na kulia. Basi tukipata ushindi Benchika atakutumia hata mechi zijazo.
Asante sana.
Haya, Singida Tunataka ushindi na tunawaahidi kabisa kocha wetu Benchika, wachezaji wetu tunawaomba wacheze kwa kujituma. Sisi tuko nyuma yao, tumetoka Dar tumewafuata. Hii mechi nasema ndo kama fainali. Tushinde hii, tutafute tarehe 20 tushinde, tukae kwenye mbio za ubingwa. Tukifungwa hii ubingwa sisi ndo tunahesabu tena basi. Sababu tumekosa kombe la Mapinduzi, tumekosa kombe la FA, tumeambulia kombe la Ngao Hisani. Simba imebaki kombe moja tu. Tunawaambia wachezaji wetu, jicho letu sasa hivi ipo kwenye kombe la ligi kuu. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wetu wapambane, wajitume, waone, wapiganie nembo ya Simba Sports Club. Sababu sisi kila tunavyofungwa tunatolewa, si wana Simba roho inauma na tunaumia sana. Sasa hivi imebaki mitaani wana Yanga wanatucheka, mmekosa makombe, hata ili la ligi kuu hampati.
Hii ndio wanavyosema hivi.
Sasa hivi tunachekwa tu. Sasa kila tukichekwa tunaumia, ni bora hata hili la ligi kuu tulipate kidogo tufute machozi. Kwa hiyo sisi tunaomba tu wana Simba, wachezaji wetu, kocha Benchika awe serious na hapa.